Outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Majina au katika watu ambao wangeweza kusahihisha makosa yao ni Fadlu Davids. Nasema kusahihisha kwa nini? Kwa sababu baada ya Fadlu Davids kuondoka Pietermaritzburg, of course mwanzo alikwenda vizuri. Pietermaritzburg walibakia pointi 4 tu kidogo wangeshiriki Confederation wakati huo, lakini baadaye bahati mbaya naye akaja hakufanya vizuri sana katika mechi zaidi ya 15, alishinda mechi moja, wakaamua kumpa mkono wa bye bye, lakini kwa sababu Orlando Pirates wanamfahamu na kuna kocha Middendorp ambaye wanamfahamu, alishapita pale, alikuwa pia Kaizer Chiefs.
Kaenda Singida juzi juzi hapa hajakaa sana akaondoka.
Sasa yule nafikiri baadaye wale Orlando akamleta Fadlu pale akawa kocha msaidizi. Baada ya pale kocha mkuu alipoondoka, Fadlu Davids akawa interim coach, coach wa muda.
Yes.
Baada ya kuendesha klabu kwa muda fulani, wakasema bwana, tunaomba tukuletee kocha mkuu. Akasema hapana, mimi niko tayari kuwa kocha mkuu, naweza. Orlando akasema hapana, ikawa bado mdogo.
Bado mdogo.
Akaona basi ngoja niungane na mwenzangu Joe kule, akapandisha kule na alichofanya, naam, akaenda Raja Casablanca.
Akaenda Raja eh?
Baada ya hapo sasa alichokifanya ni kwamba yeye akarudi Afrika Kusini, hakukaa sana na Durban City, ndio Simba walipoweza kumchukua. Sasa anatengeneza katika kizungu wanasema prove them wrong, kwamba
They prove, he proved them wrong.
wrong.
Lazima kidogo huo vita vita shule
Kwa hiyo akawa yeye sasa na ndio maana hata ile juzi furaha aliyokuwa nayo ni kubwa, na alikifanya hiki kitu ndani ya jiji ambalo yeye anafahamika na alifanya kazi hapo Pietermaritzburg na Durban, yote wako ndani ya jimbo la KwaZulu Natal.
sana. Amefanya kazi.
Hapa kuna majimbo ni serikali ya majimbo, na ni takriban kilomita 75 kutoka pale Durban ambako ule mtanange ulichezwa pale na hapo Pietermaritzburg.
Ndio.
Kwa hiyo huwa ni miji ya karibu na mechi nyingi sana zilikuwa mara nyingine zikicheza Harry Gwala hapo Pietermaritzburg, lakini zingine zikichezewa Durban, eThekwini, Kakasini, kwa sababu kama ulivyoweza kuona mashabiki wa Durban wanajitoa sana hata kama timu sio ya kwao au vitu kama hivyo, na ndio maana hata ligi hiyo fainali imepelekwa Durban, sehemu ambayo watu wengi wanapenda, kwa sababu mbali na yale maeneo ya fukwe zile, ule uchangamfu wa watu wa pale na vitu kama hivyo unaleta amsha amsha kubwa ya soka katika rai.
Debe. Debe ya. Ya. Ladha. Amsha. Ndio.
Kwa hiyo Fadlu Davids nina mashaka, na nilishasema jana nikasema Simba kama kuna mkataba ambao wanatakiwa wakae vizuri ni huo, la kama kuna sehemu wazungu wanasema clause, kajifungu fulani ambako yeye iwapo alikuwa na nafasi, akipata nafasi anaweza kuondoka, na mashaka kwamba itabidi waanze kuangalia na wenyewe.
Waanze kujazia noti, maana waanze kujazia nyama, maana anything can happen. Na hapo tu kabla ya kuhitajika na Orlando Pirates huku nimeambiwa Marcos Kaizer naye wana haha sasa hivi, Nabi naona hawamfikishi, hawaendi nao vizuri. Sasa mpaka sasa hivi Kaizer wao nafasi walioko ni mbaya sana, kitu ambacho watu wengi walikuwa wanategemea huenda amepata wachezaji kama kina Lilepo, lakini bado hawafanikiwi. Sasa vilabu vikubwa vinamhitaji hapa South Africa na wana msuli wa kifedha ili Simba afanikiwe kubaki na Fadlu Davids, wanafanyaje? Kwa sababu hizi ya Orlando hii kuzungumzwa, ametajwa Rulani Mokwena, ametajwa Pitso Mosimane, lakini Mosimane anakuambia kurudi huku ni ngumu, yeye level yake ni kubwa mno. Sasa mtu wa kupatikana kwa haraka Fadlu Davids na Rulani Mokwena
Naam, lakini pia kuna Manqoba Mngqithi naye ni kocha alikuwa pamoja na Rulani. Wao ni makocha ambao walikuwa pamoja, Rulani Mokwena, Manqoba Mngqithi pamoja na Pitso Mosimane walikuwa pamoja ndani ya Mamelodi na wameshakuwa katika nani nyingi. Golden Arrows ni moja kati ya timu ambazo alizifundisha huyu Manqoba Mngqithi. Na kwa kifupi ni kwamba Fadlu Davids unajua sijajua kama atakubali kirahisi hivyo, lakini pia kuna lingine ambalo mimi naliona.
kuondoka.
Unajua Nasreddine Nabi kuondoka Yanga si kana kwamba Yanga tu misuli hata fedha, lakini yeye aligundua kwamba nimeshafika hatua hii.
A good dancer should know the right time to leave the stage.
Sasa je, usicheze tu mpaka watu wachoke, baadaye viungo vitachoka. Kwa hiyo aliondoka wakati bado wakiwa na uhitaji naye. Kwa hiyo nina hakika hata yeye Fadlu kuna picha anaweza kuifanya ambayo itaweza kuwasikitisha wana Simba, akawapa mkono wa bye bye na kuwashukuru zake akiwa ameacha legacy.
Akaondoka zake akiwa ameacha legacy Sio kama Gamondi walivyomnywa kichwa. Gamondi walimnywa kichwa wao wenyewe. Wakasema, wewe mzee, gari linaacha njia, gari linaenda mrama. Kwa hiyo wakamvunjia heshima, ile ni kumvunjia heshima, wakaachana naye. Kwa hiyo kwa Fadlu Davids Alifuatwa na FAR Rabat kwa stori za Feji Bobo nilizonazo za ndani. Fadlu Davids aliambia FAR Rabat, mpunga huu ni mrefu, ni heshima nyie kunitafuta, lakini nina project na Simba. Yani his point that ni kwamba nina project na Simba na nataka ni fulfill project yangu. Amepewa project atengeneze team, akisha rebuild team afikie mataji. Hii ni finali waliofika ni added advantage kwao, lakini finali ndo nyongeza zaidi. Watu wanaendelea kuchanganyikiwa kwamba Fadlu anasema anatengeneza timu, lakini anashangaa anafika finali, huyu mzee anatudanganya nini? Huyu mzee ukimfinya atasema hiki anachokifanya anashtukiza tu watu. Tumempa tu project, basi tengeneza timu, tumekupa vijana wachezaji hao hapo, alafu tumekuambia haya, anza project yako. Tunataka project yako ndani ya misimu miwili, timu yako hiyo shindani, chukue ubingwa, ifike nusu finali. Amevuka. Sasa inawachanganya wa Afrika Kusini. Unadhani Fadlu anaweza akakomana project ya Simba ama akazidiwa na hii aliyofikisha hatua finali, aidha akachukua labda ubingwa, anaweza akasema yes, a good dancer must know the right time to leave the stage, niondoke sasa ili nisije nikaharibu CV yangu baadaye.
Kwa mujibu wa jinsi itaonekana kwa ile jinsi ambavyo Simba wataucheza mchezo. Mimi ninavyoona hivi sasa, iwapo Simba watakuwa kuna advantage ya Simba kuchukua ubingwa kwamba watakuwa wametengeneza history, lakini kuna shaka kubwa kwamba wanaweza wakamkosa Fadlu.
Ni kitu ambacho ukiambiwa na Simba. Jana nimeposti huko kwenye mitandao nikasema Simba ana kazi ya kumzuia Fadlu Davids. Watu wanasema we, hatutakubali wana Simba, kama tulichanga pesa tukashindana na Yanga alafu ile pesa ikapelekwa kwenye uzio wa ukuta wa uwanja wa Bunju, tuko radhi kuchanga kiasi chochote Fadlu abaki mkombozi wa ng'ambo, kwa sababu hasa makocha waliopita katika miaka hivi karibuni hakutokea kocha kama Fadlu Davids aliwafikisha hatua kubwa kama hii ya fainali. Leo watu wanafurahia fainali kama vile washachukua ubingwa.
Naam, kwa sababu hata hivyo matarajio kwanza ukiangalia ni kama vile mimi naweza nikasema Simba wamezinduka kutoka usingizini.
Ndio.
Unajua, kwanza mimi nikianza kuangalia history hapa, ni juzi tu hapo walikuwa wamechukua zile goli 5 kutoka kwa bado hakijapona, bado sasa
Juzi tu hata bado kidonda kidonda kibichi unatia maana Fornatus unatia chumvi kwenye kidonda tafadhali.
ndo nasema kwamba Fadlu alipokuja hapa ni kama vile wanasema sasa kipofu ameanza kuona sasa hapo.
Mwezi.
Kwa hiyo ila sasa kingine ambacho tunasema kwamba wao wafanye kazi kumzuia, hata sio fedha kama ulivyosema FAR Rabat walikuja na fedha, akasema hapana. Ni kwamba wa makocha pia wanatengeneza CV yao, wanataka kuangalia hivyo, na kuna mambo mengi ndani ya soka unajua. Kwa sababu project alizokuwa amezifanya, maombi aliyoyataka, vitu ambavyo alikuwa anavifikiria, aliwaomba kweli, wamempa huo muda, na hivi sasa nasema kwamba itabidi tena awaombe msamaha na aendelee na safari yake, au la aweze kurejea na kuendelea.
Ndio.
Lakini mi naona kwamba itakuwa ni wakati mmoja mgumu sana.
Kwa Simba itakuwa wakati mgumu sana. Nimeambiwa na pesa, wana rais wao Mo Dewji, lakini nimeambiwa pia wana Jayrutty sasa hivi hela ipo, kwa hiyo wanaweza wakamshawishi, lakini sio tu kifedha, wampatie kile anachokihitaji, kama ni wachezaji eneo la namba 10, kama ni beki, kama ni striker, ukimpatia full package Fadlu Davids kwenye project yako atakunufaisha zaidi. Bwana, tuwaache, naona anatupigia hapa ili turejeshe matangazo studio, alafu sisi tuendelee na baadaye tutaletea uchambuzi mwingine jadidi ambao tunao hapa, na niwaambie tu tuko hapa Johannesburg. Mimi leo itakuwa ni siku yangu ya mwisho kuzunguka, alafu kesho moja kwa moja airport kwa ajili ya kuanza safari kurejea Dar es Salaam. Lakini wakati huu pia nikukumbushe, usisahau leo ni siku ya juma ngapi ndugu yangu?
Leo ni Jumatano.
Leo Jumatano. Leo Jumatano.
Hivi katika Maki Simba nao yale mambo.